Je, umewahi kujiuliza kwa nini namba 40 inaonekana mara nyingi katika Biblia? Hii si namba ya kawaida tu. Ina maana kubwa kiroho. Mara kwa mara tunaiona ikihusiana na nyakati za majaribu, maandalizi, hukumu na mabadiliko. Kuanzia gharika ya Nuhu hadi Yesu katika jangwa. Namba 40 inaashiria kipindi cha kusubiri, wakati wa majaribu na hatimaye mwanzo mpya. Hebu tuangalie jinsi namba hii takatifu ilivyogusa maisha ya watu wa Mungu katika historia. Namba 40 inaonekana mara kwa mara katika Biblia kama kipindi cha majaribu na maandalizi. Ni muda wa kuimarisha imani na kukuza uaminifu kwa Mungu. Yesu alifunga kwa siku 40 jangwani, akikabiliwa na majaribu kabla ya kuanza huduma yake. Huu ulikuwa wakati wa kujaribiwa kiroho na kujiandaa kwa kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Ikituonyesha kuwa changamoto tunazopitia zinaweza kutuandaa kwa ukuaji wa kiroho. Vivyo hivyo, Musa alikaa juu ya mlima Sinai kwa siku 40 na usiku akipokea sheria za Mungu. Kipindi hiki cha faragha na ibada kilimwandaa kuwa kiongozi wa Israeli, akionyesha jinsi muda wa majaribu unavyoweza kutuandaa kwa majukumu makubwa maishani. Waisraeli walizunguka jangwani kwa miaka 40. Kipindi cha majaribu kiliwalenga kujifunza kumtumaini Mungu kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi. Ingawa mara nyingi walionyesha mashaka na kutotii. Mungu alitumia muda huu kuwajenga kuwa taifa litakaloheshimu. Safari hii, licha ya kuwa na changamoto na maumivu, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yao kwa baraka na majukumu yaliyokuwa mbele yao. Waisraeli walizunguka jangwani kwa miaka 40. Kipindi cha majaribu kilichowalenga kujifunza kumtumainia Mungu kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi. Ingawa mara nyingi walionyesha mashaka na kutokutii, Mungu alitumia muda huu kuwajenga kuwa taifa litakalomheshimu. Safari hii, licha ya kuwa na changamoto na maumivu, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yao kwa baraka na majukumu yaliyokuwa mbele yao. Katika hadithi ya Goliati kwa siku 40, jitu hili liliwatisha Waisraeli, likawataka wamlete shujaa wa kupambana naye. Kwa muda huo wote, hofu na mashaka vilitawala mioyoni mwao, mpaka kijana mchungaji Daudi alipokuja mbele kwa imani, akiwa na nguvu za kimungu. Alimshinda Goliati kwa mara moja, akigeuza kipindi cha hofu kuwa ushuhuda wa ukombozi wa Mungu. Siku hizi 40 za changamoto zilikuwa majaribu yaliyosababisha ushindi mkubwa, zikituonyesha kuwa Mungu mara nyingi huruhusu nyakati ngumu ili kutujenga kiimani na kutuandaa kwa mafanikio makubwa. Namba 40 pia inahusishwa na kipindi cha maombolezo na huzuni, ambacho ni wakati wa kutafakari na kujiandaa kwa mabadiliko kabla ya kuendelea mbele. Wakati Yakobo alipokufa, Wamisri walimlilia kwa siku 40. Kipindi hiki kilikuwa cha kutafakari kuhusu maisha yake na urithi alouacha kabla ya kuanza sura mpya. Kadhalika, baada ya kifo cha Musa, Waisraeli walimlilia kwa siku 40. Kipindi hicho kilikuwa cha kumaliza kipindi cha zamani na kuwatayarisha kwa uongozi mpya. Joshua ambaye angewapeleka kwenye nchi ya ahadi, inatufundisha kwamba katika nyakati za kupoteza, Mungu anatupa nafasi ya kuomboleza na kutafakari, lakini pia kutuandaa kwa mabadiliko na yale ambayo yeye amekusudia mbele yetu. Namba 40 pia ina umuhimu katika mabadiliko na uamsho. Mafuriko yalidumu kwa siku 40 na usiku, yakiosha dunia kutokana na uovu na kuleta mwanzo mpya. Kipindi hiki cha kusafisha kilileta mabadiliko katika uumbaji, ambapo Nuhu na familia yake waliokolewa ili kuijaza tena dunia. Inatufundisha kwamba Mungu anaweza kuleta mabadiliko mapya hata katika nyakati za giza. Baada ya kutoroka kwa Jezebeli, Eliya alisafiri kwa siku 40 na usiku hadi mlima Horebu.
Huku Mungu alikutana naye na kumpa maagizo mapya ya kazi yake. Safari ya Eliya ilikuwa na uamsho wa wito mpya, ikitufundisha kuwa baada ya nyakati zetu za shida, Mungu anaweza kutupa mwelekeo na nguvu kwa ajili ya yale yaliyo mbele yetu. Namba 40 pia ina maana kubwa katika ibada na desturi za kiimani, ikionyesha nyakati maalumu za kujitolea, nidhamu na kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kipindi cha Kwaresma kinachoadhimishwa na Wakristo wengi ni siku 40 za kufunga, maombi na tafakari. Kinaonyesha mfano wa kipindi cha Yesu alipokuwa jangwani. Wakati huu mtakatifu unawawezesha waamini kukuza uhusiano wao na Mungu kwa kupitia kujidhibiti na mwelekeo wa kiroho. Kama Yesu alivyotayarisha huduma yake, sisi pia tunatumia kipindi hiki kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu anayotaka kutufanyia. Hivyo basi, namba 40 ina maana gani kwetu leo? Iwe tuko katika kipindi cha majaribu, huzuni au tunangojea mabadiliko, nambari 40 inatufundisha kwamba Mungu daima anafanya kazi katika maisha yetu. Kama alivyotumia siku 40 au miaka 40 kuandaa, kupima na kuhuisha watu wake katika historia, anaweza pia kutumia nyakati hizi katika maisha yetu kutufanya kuwa vile anavyotaka tuwe. Ikiwa upo katika kipindi cha majaribu au kusubiri, jua kwamba Mungu anakuandaa kwa jambo kubwa zaidi. Unapohuzunika na kuomboleza, amini kwamba uponyaji na uhuishaji unakaribia. Na ikiwa unataka mabadiliko, kumbuka kwamba Mungu anafanya kazi kwa njia ambazo mwishowe zitakupeleka kwenye uhusiano wa kina zaidi na yeye. Namba 40 sio tu namba ya mwaliko wa kimungu, kuamini, kukua na kuhuishwa. Hebu tuzingatie mafunzo juu ya namba 40, tukijua kwamba haijalishi tupo katika wakati gani wa safari yetu, Mungu daima anatuandaa kwa kile kilicho mbele yetu. Tuwe na imani na nyakati zake na tukubali fursa za kukua tunazopitia katika kila msimu wa maisha yetu. Katika wakati ambapo wanaume walitawala kila kitu, kwa nini Mungu alichagua mwanamke kuiongoza Israeli? Deborah, nabii shujaa na mwamuzi wa pekee wa kike katika Biblia, alitoka kwenye kivuli cha historia na kuwa kiongozi mwenye nguvu wakati Israeli ilikuwa katika machafuko. Kwa nini yeye? Kulikuwa na nini ndani ya Deborah kilichomfanya awe yule ambaye Mungu alimuita kushika nafasi muhimu? Kwa miaka 20, Israeli iliteseka chini ya utawala kandamizi wa Mfalme Yabini wa Kanaani. Jemedari wake Sisera ndiye aliyetekeleza ukandamizaji huo. Akiwa na magari ya vita 900 ya chuma, aliongoza jeshi kikatili lililowatisha Waisraeli, likawafanya wahisi wanyonge mbele ya nguvu zake. Hakuna aliyethubutu kuinuka dhidi yake mpaka Deborah alipoingilia kati. Lakini hili halikuwa jambo la kawaida. Wanawake katika Israeli ya kale hawakushika madaraka, hawakuongoza majeshi na bila shaka hawakuketi katika waamuzi wa watu. Biblia haielezi wazi ni lini Mungu alimchagua Deborah, lakini tunajua kwamba alimteua kuwa nabii na mwamuzi juu ya Israeli. Tofauti na waamuzi wengine katika kitabu cha Waamuzi, hakuna wito wa kipekee au kukutana kwa kimungu kilichorekodiwa. Hakuna ziara ya malaika kama ya Gideoni, hakuna ishara ya kimungu kama ya Samson. Badala yake, Deborah alijitokeza tu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 kama nabii na kiongozi, tayari akitimiza jukumu lake. Chini ya kivuli cha mtende wa Deborah, watu walikuwa wakija kutoka kila pembe ya Israeli kutafuta ushauri na maamuzi yake. Hukumu yake ilikuwa inathaminiwa, hekima yake haikupingika. Wakati ulipofika kwa ukombozi wa Israeli, Deborah alimuita Barak, kiongozi mzoefu wa jeshi, na kumfikishia amri ya Mungu. Chukua watu 10,000 na nenda mlima Tabori, kwa maana Bwana amemkabidhi Sisera mkononi mwako. Lakini Barak alisita. Aliamua kwenda tu kama Deborah atamfuata. Alikubali, lakini alimuonya, kwa sababu hii, heshima ya ushindi haitakuwa yako. Badala yake, Bwana atamkabidhi Sisera mkononi mwa mwanamke. Mapigano yalianza. Jeshi la Sisera, likiwa na uhakika kwa magari yake ya vita na silaha bora, lilitarajia ushindi rahisi, lakini ghafla kilichotarajiwa hakikutokea. Mvua kubwa ya ghafla iligeuza uwanja wa vita kuwa pori. Magari ya vita ya chuma yaliyokuwa yakiwafanya Sisera kuwa mchochezi yaligeuka kuwa hayana faida, yakakwama kwenye matope. Hofu ilitawala, huku majeshi ya Israeli chini ya uongozi wa Barak yakikabiliana na jeshi la Kanaani. Akiwa anagundua kushindwa kwake, Sisera aliacha gari yake ya kivita na kukimbia kwa mguu, akijaribu kutoroka. Alifika kwenye hema la Yaeli, mwanamke kutoka kabila la Kenai, ambaye alionekana kumhifadhi. Alimpokea, alimpa maziwa ya kunywa na kumhakikishia yuko salama. Akiwa amechoka, Sisera alilala usingizi mzito. Halafu ukafika ule wakati wa kukabiliana. Wakati alipokuwa amelala bila ulinzi, Yaeli alichukua msumari wa hema na nyundo, zana rahisi za mwanamke mhamiaji, na akachoma msumari moja kwa moja kupitia kichwa chake. Akamuua papo hapo. Jemedari mkuu wa Kanaani alishindwa, si kwa upanga wa askari, bali kwa mkono ya shujaa asiyetarajiwa. Kama vile Deborah alivyotabiri, ushindi ulijia na mwanamke aliyeleta pigo la mwisho. Utawala wa hofu ulimalizika na Israeli ilikombolewa tena. Basi, kwa nini Deborah? Kulikuwa na nini ndani yake kilichomfanya awe yule aliyechaguliwa na Mungu, wakati ambapo dunia ilikuwa ikiongozwa na wanaume na maamuzi yao? Deborah alikuwa kiongozi aliyekuwa na haja ya Israeli, si kwa sababu ya jinsia yake, bali kwa sababu ya imani yake isiyotetereka na ujasiri mbele ya changamoto zisizo na tumaini. Kama nabii Deborah alizungumza moja kwa moja na Mungu. Hakutegemea wengine kusikia sauti ya Mungu. Alihusiana na Mungu kwa njia ya kibinafsi, akizungumza kwa niaba yake na kutoa hekima na mwongozo kwa watu wa Israeli. Tofauti na wengine, Deborah hakuwa na hofu. Wakati wanaume walikuwa wakisita, yeye alijitokeza. Wakati Barak, jemedari mzoefu wa kijeshi, alikataa kwenda vitani bila yeye, Deborah hakukata tamaa, alienda mbele kwa ujasiri. Hakujawa na hofu ya tamaduni au matarajio ya jamii. Alielewa kwamba uongozi wa kweli si kuhusu hadhi, bali ni kuhusu kutii kwa Mungu. Mungu mara nyingi huinua viongozi kwa njia zisizotarajiwa. Deborah alikiuka kila kanuni ya wakati wake. Alikuwa mwanamke aliyeongoza katika dunia ya wanaume, mwamuzi katika enzi za ukosefu wa sheria, na nabii katika wakati ambapo wengi walikuwa wakitengwa na sauti ya Mungu. Na bado alichaguliwa na Mungu kuikomboa Israeli, akithibitisha kwamba wito wa Mungu haujalishi jinsia, bali kwa imani, ujasiri na utayari wa kusimama wakati hakuna mwingine atakayesimama. Deborah anasimama kama mfano wa ujasiri na utiifu. Hadithi yake inatufundisha kuwa uongozi si kuhusu kile ambacho jamii inategemea, ni kuhusu kujibu wito wakati Mungu anaposema. Hadithi ya Deborah si tu kuhusu vita, bali kujitokeza wakati hakuna mwingine aliye tayari kusimama. Wakati hofu iliwazuia wanaume, yeye aliongoza kwa imani, hekima na ujasiri. Alithibitisha kuwa uongozi si kuhusu jinsia, bali ni kuhusu utiifu kwa wito wa Mungu. Ushindi wake unatukumbusha kuwa Mungu mara nyingi huchagua wasiotarajiwa kutimiza mipango yake.
Ikiwa ni Deborah, Barak au hata Yaeli, kila mmoja alicheza sehemu muhimu katika kusudi kuu la Mungu. Na leo hadithi yake bado inatufundisha, wakati utakapofika kuchukua msimamo, je, tutasimama kwenye nafasi hiyo? Ikiwa hadithi ya Deborah imekugusa, jiunge nasi kwa mafunzo zaidi ya kibibilia na kushiriki na mtu anayehitaji kutiwa moyo. Tunaweza kueneza ujumbe wa ujasiri, imani na uongozi wa ajabu.
Je, umewahi kujiuliza Yesu angesema nini ingawa angezungumza moja kwa moja na maisha yako? Maneno yake yameandikwa katika Biblia, ni ya kudumu na yamejaa tumaini na upendo na mwongozo. Katika video hii tushiriki ujumbe wenye nguvu kutoka kwa Yesu ambao unazungumza moja kwa moja na moyo wako. Haya sio maandiko ya zamani tu, yako hai, ni ya kibinafsi na yamekusudiwa kwako. Hebu tutazame kwa pamoja na tusikilize sauti yake.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na wenye mzigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11:23.
Yesu anakuita upate pumziko kwake. Ikiwa maisha unahisi kuwa ni mazito sana, yeye atakupa amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Mtegemee na upate utulivu ambao yeye tu anaweza kutoa.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yohana 14:6.
Yesu ndiye njia ya kweli ya maisha ya milele. Katika dunia iliyojaa vishawishi na njia za uongo, njia yake ni wazi na ya haki. Kubali kweli yake na tembea katika njia yake aliyoiweka.
Pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Yohana 13:34.
Upendo wa Yesu kwako hauna masharti, ni wa kujitoa. Anakuita upende wengine kwa njia ile ile. Wacha upendo wake uongoze mahusiano yako. Uonyeshe wema, uvumilivu na msamaha.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4:17.
Ujumbe huu ni wako leo. Geuka kutoka kwa yale yanayokuudhi na kumbatia maisha ambayo Mungu amekusudia kwako. Toba inakuleta karibu na ufalme wa Mungu na baraka zake.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ulioko juu ya mlima hauwezi kufichika. Mathayo 5:14.
Una kusudi la kuonyesha nuru ya kung'aa kwa wengine. Maisha yako yanakusudia kung'aa kwa nguvu, ukionyesha watu wake kupitia matendo yako na imani.
Amani yangu nawaachia, amani yangu nawapeni, siwapi kama ulimwengu unavyotoa. Yohana 14:27.
Yesu anakupa amani iliyopita fahamu. Haijalishi unakumbana na nini, amani yake inaweza kutuliza moyo wako na akili. Ni amani ambayo dunia haiwezi kutoa, lakini inapatikana bure.
Heri walio maskini wa moyo, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 5:3.
Unyenyekevu mbele za Mungu ni ufunguo wa utajiri wa kweli katika ufalme wake. Unapotambua hitaji lako, utafungua mlango wa baraka zake.
Acheni nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5:16.
Maisha yako ni ushuhuda kwa wengine. Unapoishi kwa upendo wa Mungu, unang'aa kupitia matendo yako, ukimwelekezea Mungu na kuleta utukufu wake.
Msihukumu nanyi mtahukumiwa. Mathayo 7:1.
Kwa kuwahukumu wengine, huleta hukumu juu yako mwenyewe. Yesu anatuita kuonyesha neema na huruma kama alivyotuonyesha sisi. Wacha kuhukumu na kumbatia upendo.
Wazia dunia ambayo tamaa imeachiwa huru, ambako majaribu yanakuwa makubwa mno.
na watu wanachanganya tamaa na upendo. Biblia inasimulia hadithi zenye uzito kuhusu hatari hizi: miji iliyoharibiwa kwa sababu ya uasi wao, mfalme mkuu aliyeangushwa na tamaa ya dhambi, na mtu mwenye nguvu sana aliyesalitiwa kwa sababu ya kushindwa kwake kuhimili majaribu. Hizi si hadithi za kale tu, ni mafundisho ya dharura kuhusu jinsi tamaa na majaribu yanapochanganywa na kile kinachoonekana kama mapenzi yanaweza kuangamiza maisha na jamii nzima. Tuanze na miji ya Sodoma na Gomora, maarufu kwa uasherati wa kupindukia na tamaa isiyo na mpaka. Watu wa miji hii walipuuza sheria za Mungu na kuwadhuru walio dhaifu, wakiendeshwa na tamaa na si huruma. Mungu aliangamiza miji hii kwa moto na kiberiti, akionyesha uharibifu unaokuja pale jamii inapokumbatia tamaa badala ya upendo na majaribu kuchukua nafasi ya huruma. Halafu Mfalme Daudi na Bathsheba. Daudi, mtu aliyechaguliwa na Mungu, alishindwa kuhimili jaribu alipomwona Bathsheba na kutamani sana. Badala ya kudhibiti tamaa yake, aliifuata. Akafanya uzinzi na kupanga kuuawa kwa mume wake ili kuficha dhambi hiyo. Kuchanganya tamaa ya mwili na mapenzi kulisababisha kuvunjika kwa familia, hatia na matokeo mabaya ya muda mrefu. Hii ni onyo kali kwamba majaribu yana nguvu, lakini kujisalimisha kwa tamaa huleta uharibifu. Kisha tunaye Samsoni na Delila. Samsoni alikuwa amepewa nguvu ya ajabu na Mungu, lakini moyo wake uling'ang'ania kwa Delila ambaye alikuwa na nia ya tamaa na usaliti. Samsoni alishindwa kupambanua nia halisi za Delila, akajikuta ametekwa kwa sababu ya kushindwa kwake kuhimili tamaa. Hadithi hii inaonyesha kuwa kuchanganya tamaa na mapenzi hutuacha tukiwa wazi kwa usaliti na maangamizi. Hadithi hizi ni ngumu lakini muhimu. Zinatuonyesha kinachotokea tamaa inapotawala na kuchanganywa na kile tunachodhani ni mapenzi. Lakini kiroho zina maana gani? Kwa nini Mungu aliziweka katika Biblia? Kwanza, zinaonyesha kuwa majaribu ni halisi na yana nguvu, lakini tamaa ni mtego hatari unaoharibu upendo wa kweli na kuvunja mahusiano. Katika Sodoma na Gomora, tamaa ya binafsi iliitia sumu jamii nzima, ikachukua nafasi ya huruma na heshima. Kwa Daudi, majaribu yalimpelekea kutenda kwa ubinafsi, akichanganya tamaa ya muda mfupi na mapenzi, na hivyo kusababisha dhambi na msiba. Hadithi ya Samsoni inaonyesha jinsi tamaa inavyotufumba macho, kutufanya tusione ukweli na kutupeleka mbali na mpango wa Mungu. Biblia inatufundisha kuwa upendo wa kweli ni mvumilivu, mpole na wenye kujizuia, tofauti kabisa na tamaa ambayo ni ya ubinafsi, inadai na huharibu. Tukiichanganya tamaa na mapenzi, tunapoteza mtazamo wa kusudi la Mungu katika mahusiano, ambalo linajengwa juu ya heshima, uaminifu na kujitoa kwa moyo. Hadithi hizi zinatufundisha kutambua majaribu yalivyo, kuyaepuka na kumtafuta Mungu atuongoze katika tamaa na hisia zetu. Moyo unaongozwa na Mungu hutambua tofauti kati ya mapenzi ya kweli na tamaa, na huchagua maisha, uponyaji na muunganiko wa kweli. Huu ndio ujumbe wa kiroho uliomo katika hadithi hizi, onyo na mwito wa kuchagua kwa hekima. Kwa kumalizia, hadithi hizi si historia ya kale tu, ni mwito kwa kila mmoja wetu kuilinda mioyo yetu dhidi ya majaribu, kukataa tamaa iliyojificha kama mapenzi na kutafuta mahusiano yaliyojengwa juu ya kweli ya Mungu. Tunapofanya hivyo, tunajilinda sisi wenyewe na kumheshimu Muumba ambaye alikusudia mapenzi yawe safi na ya kuleta uzima.
Je, umewahi kuhisi kama unapigana vita visivyoonekana? Kama kuna sauti za ndani zinazokuvuta mbali na Mungu kila siku, na wakati mwingine umechoka sana kupambana. Nisikilize vizuri, hauko peke yako, na wewe si dhaifu. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa, lakini Biblia inatupatia silaha halisi za kushinda vishawishi vya maisha haya. Leo Nitakushirikisha mstari 7 ya neno la Mungu itakayokusaidia kusimama imara hata katikati ya majaribu makali. Mstari wa 4. Usiupuuze, ndio unaoshikilia nguvu ya kipekee ya kudumu. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41.
Angalieni na mlie, msiingie katika majaribu. Roho iradhi tayari, lakini mwili ni dhaifu.
Yesu alisema haya kwa wanafunzi wake na pia kwa sisi leo. Maombi ni silaha. Hutashinda kwa kutegemea nia tu. Kuwa macho. Omba kila wakati. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Hakuna jaribu ambalo limekukuta isipokuwa lile la kawaida kwa wanadamu. Na Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwa zaidi ya uwezo wako, bali pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kulivumilia.
Jaribu lako halijakukuta wewe tu, wengine wamelipitia, na Mungu ameahidi hautashindwa nalo. Kila wakati kuna njia ya kutoka. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Unapomtii Mungu kwa moyo wako wote, Shetani hawezi kusimama mbele yako. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15.
Maana hatuna kuhani mkuu asiyeweza kushiriki nasi katika mambo ya udhaifu wetu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi.
Yesu anajua kabisa maumivu na mapambano ya ndani. Alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Yeye yuko tayari kukusaidia kila hatua. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ukitembea kwa Roho wa Mungu, unapata nguvu mpya dhidi ya tamaa za mwili. Kila hatua yako ya kumkaribia Mungu ni ushindi mpya. Zaburi sura ya 119 mstari wa 11.
Nimeficha neno lako moyoni mwangu ili nisiweze kukutenda dhambi.
Huu ndio mstari watu wengi hupuuza, lakini ukweli ni kwamba kujifunza na kuhifadhi neno la Mungu moyoni ni silaha ya ndani ya kushinda vishawishi. Neno hilo linakuwa kinga unapojaribiwa. Warumi sura ya 6 mstari wa 14.
Kwa maana dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu, kwa kuwa hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Vishawishi ni vya kweli, lakini ushindi wa Mungu ni wa kweli zaidi. Mistari hii si maneno matupu, ni silaha za kiroho. Tumia, tafakari, ishi kwa neno hilo. Na ukihisi umelemewa, usisahau kulike, kushiriki na kujisajili ili ujumbe huu uwafikie wengine wanaohitaji msaada wa kupambana na majaribu yao. Yesu yuko upande wako na kwa msaada wake unaweza kushinda. Wivu unakuja kimya kimya, lakini unazidi kukupiga moyo na kukuchosha. Unajikuta ukigonga milango ya wasiwasi, ukijiuliza kama umevunjika moyo au haupo tena muhimu. Unajisikia ukimkimbiza mpenzi wako au ukimwonea hasira rafiki au mtu mwingine anayepata neema zaidi. Lakini huzuni na wivu hayawezi kubeba peke yako. Zaburi hazikatai hisia hizi, zinakutana nazo uso kwa uso, kwa upendo na ukweli. Zaburi hizi ni za wakati wa wivu, wasiwasi na kutafuta amani ya kweli moyoni. Zitumiwe zaburi hizi unapojikuta ukizidiwa na hisia hizi, ukihitaji uponyaji na utulivu. Zaburi ya 37. Usiungue kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao uovu. Maana kama majani watakatwa mara, na kama miche mibichi watanyauka. Mtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ukaifurahie uaminifu. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Ukabidhi njia zako kwa Bwana, umtumainie, naye atafanya. Naye atatoa haki yako kama nuru na hukumu yako kama mchana. Ukae kimya mbele za Bwana, Umngojee kwa saburi. Usiungue kwa sababu ya mtu afanikiwapo katika njia yake, kwa sababu ya mtu afanyaye hila. Uache hasira, uache ghadhabu. Usiungue hasara yake kufanya mabaya. Maana waovu watakatiliwa mbali, bali wamngojao Bwana, hao watairithi nchi. Kwa muda mfupi mtu mwovu hatakuwako tena. Naam, utatazama mahali pake wala hatakuwepo. Bali wanyenyekevu watairithi nchi na kufurahia amani tele. Mtu mwovu hutunga mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona ya kuwa siku yake inakuja. Waovu wamechomoa upanga na kukaza uta wao, ili wawaangushe maskini na mhitaji, ili wawachinje wenye mwenendo wa adili. Upanga wao utaingia moyoni mwao wenyewe, na pinde zao zitavunjika vipande vipande. Afadhali kidogo alichonacho mwenye haki kuliko wingi wa mali ya waovu wengi. Maana mikono yao waovu itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anajua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataona aibu wakati wa mabaya, na siku za njaa watashiba. Bali waovu watapotea, na adui za Bwana watakuwa kama uzuri wa malisho. Watafutika, kama moshi watafutika. Mtu mwovu hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili na kutoa. Kwa maana waliobarikiwa naye watairithi nchi, na waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali. Bwana huzimarisha hatua za mtu na kuzipenda njia zake. Ajapojikwaa hataanguki chini kabisa, maana Bwana humtegemeza kwa mkono wake. Nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Siku zote hufadhili na kukopesha, na uzao wake umbarikiwa. Ujiepushe na mabaya, ukatende mema, ukae milele. Kwa kuwa Bwana huipenda hukumu, wala hatawaacha watauwa wake. Watatunzwa milele, bali uzao wa waovu utakatiliwa mbali. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa cha mwenye haki husema hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitateleza. Mtu mwovu humvizia mwenye haki na kutaka kumuua. Bwana hataacha ampe mkononi mwake, wala kumhukumu atakapohukumiwa. Mngoje Bwana, ukalinde njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Utakapoangamizwa waovu, utaliona. Nalimwona mtu mwovu mwenye jeuri akistawi kama mwerezi wa Lebanoni. Nalimwona, naye hakuwako, nikamtafuta, wala hakupatikana. Uangalie mtu mkamilifu, tazama mtu mnyofu, maana mwisho wa mtu huyo ni amani, bali wakosaji wataangamizwa pamoja. Mwisho wa waovu utakatiliwa mbali, bali wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana. Yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Bwana huwasaidia na kuwaokoa, huwaokoa na waovu na kuwakomboa, kwa kuwa wamemtumainia. Zaburi 73. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wale waliosafi mioyo yao. Bali mimi miguu yangu ilikuwa karibu kuteleza, nilikuwa karibu kuanguka. Kwa maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona kufanikiwa kwa waovu. Maana hawapati taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hawana taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu wao shingoni, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa uovu, mawazo ya mioyo yao hufuliza kujikuza. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko na kunywa maji tele.
Nao husema, Mungu ajuaje? Je, juu ya mawingu atajua? Fahamu, ndivyo walivyo waovu, wanaendelea kuwa na amani, wakiwa na mali nyingi. Hakika nimejitahidi kuwa safi bure na kuosha mikono yangu katika usafi, maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Ikiwa ningesema nitasimulia kama hayo, ningekuwa naangusha kizazi cha watoto wako. Nilijaribu kufahamu hili, lakini lilikuwa gumu machoni pangu. Mpaka nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, ndipo nikatambua mwisho wao. Hakika kwa muda mfupi watakatiliwa mbali, wataanguka ghafla. Kama ndimi zilizopasuka, watashushwa kutoka juu, watakatiliwa mbali kama moshi. Lakini mimi, kuwa karibu na Mungu ni mema kwangu. Nimeweka tumaini langu kwa Bwana Mwenyezi. Nitatangaza matendo yako yote.
Zaburi ya 139. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua ninapoketi na ninapoinuka. Unalifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kulia utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi katika pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kitabuni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Jinsi zilivyo nyingi mawazo yako, E Mungu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu, ni nyingi kuliko mchanga. Nikiamka, bado nipo pamoja nawe. Hakika umewachukia waovu, E Mungu, watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia, nisikirihike nao wakuasio? Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Nisafishe, E Mungu, unijue moyo wangu, ujaribu, unijue mawazo yangu, uone kama kuna njia ya uchungu ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele.
Zaburi hizi zinatufundisha kutegemea haki na mpango wa Mungu. Zinatufundisha kuwa kulinganisha maisha yetu na ya wengine kunaumiza roho tu. Mungu anakufahamu wewe, mipango yako na thamani yako halisi zaidi ya wivu na wasiwasi vinavyoweza kuona. Katika wivu na huzuni, Zaburi hizi zinatufungulia mlango wa uponyaji, amani na matumaini mapya. Unahangaika na pesa? Unahisi kwamba haijalishi unavyohangaika bado huwezi kupata nafuu? Je, ningekuambia kuna silaha ya siri inayoweza kubadilisha kila kitu, haijalishi mshahara wako ni mdogo kiasi gani? Mamia na maelfu wamepata amani na mafanikio kwa kurejea kwenye mstari hii yenye nguvu ya Biblia, mstari ambayo si maneno tu, bali ni ahadi za Mungu mwenyewe. Kaa nami kwa sababu nitakushirikisha mstari 8 ya Biblia inayobadilisha maisha. Mstari hii itakata wasiwasi wako wa kifedha na kukujaza tumaini na ujasiri. Sikiliza kwa makini mstari wa 5. Ni ahadi ambayo hutaki kuipuuza. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 31 hadi 33.
Basi msijali mkisema, tutakula nini, au tutakunywa nini, au tutavaa nini? Kwa maana mataifa ya ulimwengu huu hukimbilia mambo haya yote, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya yote mtapewa kwa nyongeza.
Hii si wito wa kupuuza mahitaji yako, bali ni ukumbusho kwamba Mungu tayari anajua unachohitaji. Badala ya kufuatilia pesa kwa hofu, zingatia kumtafuta Mungu kwanza. Ukifanya hivyo, anaahidi kutunza yote mengine. Katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 tunaambiwa,
Na Mungu wangu atakutosheleza kila hitaji lako kulingana na utajiri wake katika utukufu kwa njia ya Kristo Yesu.
utoaji wa Mungu hauzuiliwi na hali au uchumi, bali hutoka katika utajiri wake usio na kipimo. Unapomtegemea, unapata chanzo kisichoisha cha riziki. Katika kitabu cha Methali sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 hadi 10, Biblia inasema,
Heshimu Bwana kwa mali zako na kwa mavuno ya kwanza ya kila mazao yako, basi maghala yako yatajaa mazao na vyombo vyako vitajaa mvinyo mpya.
Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Hata wakati fedha zinapokuwa chache, kutoa kwa Mungu ni tendo la imani. Unapomheshimu Mungu na kile ulicho nacho, hukubariki zaidi ya unavyotarajia. Yesu pia anataja kuhusu ndege katika kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 hadi 24.
Angalieni korongo, hawaokoi wala hawavuni wala hawana ghala wala maghala, lakini Mungu huwalea. Na ninyi mna thamani zaidi ya ndege.
Ikiwa Mungu anawatunza ndege ambao hawafanyi kazi wala kupanga chakula chao, basi ataangalia vipi kwa ajili yako? Mstari huu unatuhimiza kuacha wasiwasi na kumtegemea Mungu kwa riziki yake. Daudi anashuhudia katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 25.
Nikiwa kijana na sasa nikiwa mzee, sijawahi kuona mtu mwenye haki ameachwa au watoto wake wakiomba mkate.
Mungu ana rekodi ya uaminifu. Katika vizazi vingi hakuwahi kuwaacha waliomtegemea. Wewe si tofauti. Katika waraka wa Waebrania sura ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema,
Jihadharini msipende pesa, waepuke tamaa na furahia kile ulicho nacho, kwa sababu Mungu amesema, sitakuacha wala sitakuacha kamwe.
hata wakati pesa zinapokuwa chache, uwepo wa Mungu ni wa kudumu. Kuridhika kunatokana na kujua kwamba hupo peke yako, bila kujali hali yako ya kifedha. Mungu anatupa changamoto ya kumjaribu katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Lete kumi kamili katika hazina, ili pawe na chakula nyumbani kwangu. Nijaribuni nanyi, asema Bwana Mwenyezi, na mtagundua kama sitafungua milango ya mbinguni na kumwaga baraka nyingi kiasi kwamba hapakuwa na nafasi ya kuzihifadhi.
Huu ndio wakati mmoja ambapo Mungu anatupa nafasi ya kumjaribu. Tunapotoa kwa uaminifu, anaahidi kutufungulia baraka za mbinguni. Mwishowe, katika waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 8 tunasoma,
Mungu anaweza kuwabariki kwa wingi hata katika mambo yote, wakati wote, muwe na kila kitu mnachohitaji, mkizidi katika kila kazi njema.
Mungu si tu anakutunza, bali anakubariki ili uwe baraka kwa wengine. Hata kama sasa unaishi kwa shida, Mungu anaweza kubadilisha hali hiyo. Mungu anaona mapambano yako na anasikia kilio chako cha moyo. Ana mpango wa kukuinua, kukuwezesha na kukutumia hata katikati ya dhoruba zako za kifedha.
Je, umewahi kujikuta mahali ambapo maneno hayatoshi na unahisi kama umevunjika moyo? Maisha yanaweza kutukwamisha kwa changamoto na kutufanya tujihisi kupotea na kukata tamaa ya kupata msaada. Katika nyakati huzuni kubwa, mara nyingi tunajiuliza ikiwa Mungu anasikia kilio chetu na kama kuna tumaini la wokovu. Zaburi hutupa sauti yenye nguvu na faraja katika nyakati kama hizi za uhitaji, ikitupa njia ya kutoa huzuni zetu, na ndani za kutafuta kuingilia kwa Mungu. Zaburi ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana. Nawe Bwana, hata lini? Bwana, urudi, uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wanaoniudhi. Ondokeni kwangu, nyinyi nyote mtendao uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote watataabika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataaibika. Zaburi ya 13. Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshindwa, watesi wangu wasifurahi nitakapoondoshwa. Nami nitazitumainia fadhili zako, moyo wangu ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Zaburi ya 42. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mikutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka kutoka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapiga kelele, kilindi kwa sauti ya maboromoko ya maji yako. Gharika zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Bwana Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu, mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi ya 43. Ee Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika adui wakinionea?
Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, E Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Baada ya kusikia Zaburi hizi za moyo wa dhati, hebu tuangalie mada kuu zinazotukutanisha na jinsi zinavyosema kuhusu uzoefu wetu kwenye huzuni. Zaburi tulizoziona leo zinatuonyesha kwa kina hisia na mapambano ya kila siku na jinsi tunavyotafuta msaada kutoka kwa Mungu. Zinapoanza, kuna kilio cha dhati cha kuomba Mungu atuokoe wakati tunapokutana na majaribu na changamoto. Kila Zaburi inaonyesha mtu anayeishi na maumivu makali, iwe ni uchovu na maumivu ya mwili, kama ilivyo katika Zaburi ya 6, au hisia za kutelekezwa na kutamani msaada katika Zaburi ya 13, au pia hamu ya kuwa na Mungu na kutafuta faraja kutoka kwake, kama ilivyoonekana katika Zaburi ya 42 na 43. Zaburi hizi kwa pamoja zinatuongoza kupitia uzoefu wa kujihisi, kutelekezwa na kupingwa na changamoto, huku pia zikituelekeza kuelekea matumaini na imani katika msaada thabiti wa Mungu, zinavyoonyesha safari kutoka kwenye kukata tamaa hadi matumaini, zikitufundisha kwamba ni sawa kuelezea hofu zetu na kutafuta msaada kutoka kwa Mungu licha ya shinikizo la maumivu. Zinamalizika kwa uthibitisho wenye nguvu na imani, zikionyesha kwamba hata katika nyakati zetu za giza, upendo na uaminifu wa Mungu ndio mwanga na matumaini na faraja. Kwa kutafakari Zaburi hizi, tunagundua kwamba uzoefu wetu katika shida binafsi na kuomba msaada haujafichwa, bali pia hukutana na ahadi za kimungu. Zinatoa mfano wa jinsi tunavyoweza kumwendea Mungu katika pale tunapomhitaji na kupata faraja kupitia ahadi zake. Sasa tutakupa Zaburi ya 69. Zaburi hii ni kilio cha dhati cha kuokolewa kutoka kwenye shida kubwa. Mwandishi wa Zaburi anaelezea kujikuta akiwa na huzuni kuu na akizungukwa na maadui. Licha ya uchungu mkubwa, Zaburi hii inaonyesha kilio cha kuokolewa na tamko la kiimani katika uwezo wa Mungu katika kuokoa. Ni ukumbusho mkubwa wa jinsi tunavyoweza kumwomba Mungu katika nyakati ngumu, tukiamini uwezo wake na kutuokoa. Zaburi ya 69. E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkono wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka. Macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu. Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, E Mungu wa Israeli. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ingawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao. Waketie langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe, Bwana, wakati ukupendezao. Ee Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wako. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikatazama. Na uniponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mkondo usinigarikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo nisilifumbe kinywa chake juu yangu. Ee Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee. Wala usinifiche uso wako, mimi mtumishi wako. Maana mimi nimo taabuni, unijibu upesi. Uikaribishe nafsi yangu unikomboe, kwa sababu ya adui zangu unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe kwako watesi wangu. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao uvitetemeshe daima. Uimwage ghadhabu yako juu yao, na ukali wa hasira yako uwapate. Matuo yao na yawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwao. Maana wanamuudhi mtu uliyempiga wewe, wanasimulia maumivu yao uliowatia jeraha. Uwaongezee maumivu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako. Na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe, au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga mji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazawa na watumishi wake watarithi, nao walipendao jina lake watakaa humo. Umesalitiwa, umeonewa, umeshambuliwa, na sasa unataka haki. Biblia inatuagiza kuwapenda adui zetu, lakini pia ina maombi yanayoomba adhabu kali kwa waovu. Zaburi zinazomwomba Mungu kuwaangamiza waovu. Zaburi zinazotamani maangamizi ya watenda mabaya. Zaburi zinazodai kisasi kutoka mbinguni. Hizi ndizo zaburi za laana na maombi makali zaidi kwenye maandiko. Kwa hiyo, wakati dunia inakigeuka, tumia zaburi hizi unapomtaka Mungu kuwaangamiza adui zako. Zaburi ya 58. Ni kweli enyi wakuu, mnanena haki? Enyi wanadamu, mnahukumu kwa adili? Sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu? Katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao. E Bwana, uyavunje magego ya wanasimba. Na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi.
Wakielekeza mishale yake iwe imetiwa ubutu. Kama konokono ayeyukaye na kutoweka, kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua. Kabla ya masufuria yenu kupata moto wa miiba, ataipeperusha kama chamchela iliyo mibichi na iliyo moto. Mwenye haki atafurahi akionapo kisasi. Ataiosha miguu yake katika damu ya wasio haki. Na mwanadamu atasema, hakika ipo thawabu yake mwenye haki, hakika yupo Mungu anayehukumu katika dunia. Zaburi ya 109. Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe awe mjane. Kutanga na watange, wanawe na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake. Ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washitaki wangu toka kwa Bwana, na hao wanaonisingizia nafsi yangu mabaya. Na wewe Mungu Bwana, unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe. Kwa maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Ninapita katika kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa laumu kwao, wanionapo hutikisa vichwa vyao. Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Nao wakajue ya kuwa ndiyo mkono wako, wewe Bwana umeyafanya haya. Wao walaani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Washitaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama joho. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa chake, naam, nitamsifu katikati ya mkutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa mhitaji amwokoe, na wanaoihukumu nafsi yake. Zaburi ya 137. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikisahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane, na kakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. E binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakaye kupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakaye wakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Zaburi ya 7. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Asije akaiparura nafsi yangu kama simba, akaivunjavunja pasipokuwa na wa kuiponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu. Umeamuru hukumu. Kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana, utawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yako, sawasawa na unyofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, maana Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake, umepinda uta wake na kuuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimbia chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nitakushukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu. Zaburi hizi ni kilio cha dhati cha kuomba ukombozi dhidi ya maadui binafsi. Zinatukumbusha kwamba ni sawa kumwelezea Mungu maumivu na hasira zetu tunapokumbwa na kusingiziwa, usaliti au madhara tuliyosababishiwa na wengine. Zinazungumzia haki ya Mungu, zikimuomba aingilie kati kwa niaba ya wenye haki na kuwaadhibu waovu. Zinatuimarisha katika imani kwamba Mungu anaona magumu tunayopitia na atatenda kulingana na mapenzi yake, hata pale tunapoona kama waovu wanashinda. Je, umewahi kupokea habari nzuri sana? Labda umepandishwa cheo kazini, umepata majibu mazuri baada ya changamoto ya kiafya, au mpendwa wako ametimiza ndoto zake. Katika nyakati hizo za furaha na faraja, si unahisi shauku kubwa ya kumshukuru Mungu kwa wema na uaminifu wake? Fikiria jinsi inavyogusa moyo unaposhukuru kwa maneno yaliyoimbwa na vizazi vingi kabla yetu. Zaburi si mashairi tu, bali ni nyimbo za sifa na shukurani zinazoeleza hisia zetu kwa Mungu. Zinakumbusha kuwa licha ya changamoto za maisha, tunayo sababu ya kushukuru na kufurahia baraka tunazozipokea kila siku. Katika video hii, utapata zaburi zenye nguvu za kukutia moyo na kukusaidia kueleza shukurani na sifa zako kwa Mungu.
Zaburi hizi zitakupa maneno sahihi ya kumshukuru Mungu kwa baraka kubwa maishani mwako. Iwe ni kupandishwa cheo, kupona ugonjwa au kufurahia mafanikio ya mpendwa wako. Acha maneno haya ya kuhamasishe kuwa na moyo wa shukurani na kukuza uhusiano wako na Mungu.
Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Zaburi 147.
Haleluya! Msifuni Bwana, kwa maana ni vizuri kumwimbia Mungu wetu. Naam, ni kustarehesha na kusifiwa kwa pasa. Bwana huijenga Yerusalemu, huwakusanya waliofukuzwa wa Israeli, huwaponya waliovunjika moyo na kuziponya jeraha zao. Huzihesabu idadi ya nyota na huwaita zote kwa majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana uweza mwingi, akili zake hazina kifani. Bwana huwategemeza wanyenyekevu na huwashusha waovu hata nchi. Mwimbieni Bwana kwa shukrani, mpigieni Mungu wetu zaburi kwa kinubi. Yeye huzitia anga mawingu, huitayarishia dunia mvua, huichipusha nyasi milimani, huwapa wanyama chakula chao, na wana wa kunguru waombapo. Hapendezwi na nguvu za farasi, wala hawi na furaha kwa mapaja ya mtu. Bwana awapendeza wamchao, wautumainio fadhili zake. E Yerusalemu, mtukuze Bwana. E Sayuni, msifu Mungu wako. Maana ameimarisha mipingo ya malango yako, amewabariki watoto wako ndani yako. Yeye huifanya amani iwe mipakani mwako, hukushibisha kwa mafuta ya ngano. Hutuma amri yake duniani, neno lake hukimbia kwa haraka sana. Hutoa theluji kama sufu, hutawanya barafu kama majivu. Hurusha barafu yake kama vipande. Ni nani awezaye kustahimili baridi yake? Hutuma neno lake na kuyayeyusha. Huvuma upepo wake na maji hutiririka. Amelijulisha neno lake kwa Yakobo, amri zake na hukumu zake kwa Israeli. Hajawatendea taifa lolote kama hivyo, wala hawakuzijua hukumu zake. Haleluya!
Zaburi 136.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake atendaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyezifanya mbingu kwa hekima, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua ili litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota ili vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri wazaliwa wa kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamtoa Israeli kati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeligawanya bahari ya Shamu vipande viwili, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamvusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake nyikani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaweka wazuri mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaipa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi kwa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetukumbuka hali yetu ya chini, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na adui zetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye awapaye chakula kila kiumbe hai, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Zaburi 66.
Mpigieni Mungu kelele za shangwe, dunia yote. Mwimbieni jina lake kwa heshima, mtukuzeni kwa sifa. Semeni kwa Mungu, matendo yako ni ya ajabu. Kwa wingi wa uweza wako Adui zako watakuja wakijinyenyekeza mbele zako. Dunia yote itakusujudia na kukuimbia, naam, wataimba jina lako. Njoni mtazame matendo ya Mungu, ni wa ajabu katika matendo yake kwa wanadamu. Aligeuza bahari kuwa nchi kavu, walivuka mtoni kwa miguu, huko tulifurahi ndani yake. Huwatawala mataifa kwa uweza wake, macho yake huyaangalia mataifa. Wasioutii wasijininue nafsi zao. Enyi mataifa, mhimizeni Mungu wetu, lisikike sauti ya sifa zake. Yeye ndiye aliyeuhifadhi uhai wetu, wala hakuziruhusu miguu yetu itegeuke. Maana Mungu umetujaribu, umetutakasa kama vile fedha inavyotakaswa. Umetuleta katika mtego, umeweka mzigo mzito viunoni mwetu. Umewafanya watu wapande juu ya vichwa vyetu. Tumepita kati ya moto na maji, lakini umetutoa hata mahali penye raha. Nitaingia nyumbani mwako na sadaka za kuteketezwa. Nitakutimizia nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena na kinywa changu kikazitaja wakati wa dhiki yangu. Nitakutolea sadaka za kuteketezwa za wanyama walionona, pamoja na uvumba wa kondoo waume. Nitawatolea ng'ombe pamoja na mbuzi waume. Njoni, sikilizeni, ninyi wote mnaomcha Mungu, nami nitawasimulia aliyoyanitendea roho yangu. Kwa kinywa changu nalimlilia, na ulimi wangu ulimhimidi. Kama ningaliweka uovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikia. Lakini hakika Mungu amesikia, ametega sikio kwa sauti ya dua yangu. Ahimidiwe Mungu asiyekikataa kilio changu, wala kuniondolea fadhili zake.
Maneno haya yenye nguvu ya shukurani na sifa yanatukumbusha uwepo wa Mungu usiobadilika na uaminifu wake. Yanatualika kusherehekea wema wake na matendo yake makuu, yakituhimiza kumwimbia kwa furaha na kutambua baraka anazotumiminia maishani mwetu. Kuanzia kusimulia matendo yake ya ajabu ya ukombozi hadi kutambua uangalizi na utoaji wake wa daima. Zaburi hizi zinatuhamasisha kuinua sauti zetu kwa shukurani. Zinatuonyesha umuhimu wa kukumbuka uaminifu wa Mungu uliopita tunapomshukuru kwa kazi yake inayoendelea maishani mwetu.